Leo kupitia Instagram, Babalevo ameandika kuhusiana na kile ambacho anaamini kwamba wasanii wengi wa Tanzania mambo ni magumu kifedha, na wengi wanasubiria sana kampeni za CCM zianze ili waweze kupata chochote. Ameandika, kama CCM isipowapa kazi wasanii kwenye kampeni za mwaka 2025, basi kuna dalili asilimia kubwa ya wasanii wakawehuka, maana kwa sasa vijana wana hali mbaya sana. Ameandika, nimeangalia game kwa upana wake na kuangalia kipato cha msanii mmoja mmoja, nimegundua vitu vitatu. Moja, mziki hauna nguvu ya kukaa trend wiki tatu. Tafsiri yake ni kwamba msanii anatumia nguvu kubwa kupata hit song, lakini haidumu hewani na inamlazimu kurudi chini kutafuta hit nyingine. Gharama wimbo mmoja wa msanii ili uwe hit japo kwa Tanzania tu itamgharimu msanii sio chini ya dola 20,000, anasema sawa na milioni 50 za Tanzania. Hapa ni audio, video, challenge, club promotion, social media promotion, radio and TV promotion, media tour. Na baada ya gharama hizo mziki utakaa wiki tatu tu na kuchuja, so itamlazimu kutoa milioni 50 nyingine kutafuta hit nyingine. Gharama imekuwa maradufu. Mbili, wasanii wameingia madeni kwenye makampuni makubwa ya usambazaji wa muziki. Hii ndio mbaya zaidi, maana wasanii wamekuwa kama punda sasa hivi, kila hela wanayopata inakatwa vibaya mno kwa wasambazaji wa muziki. Unakuta msanii analipwa milioni 15, msambazaji anachukua milioni 9, na bado msanii anatakiwa avae, apendeze, akae kwenye nyumba nzuri, atembelee gari zuri. Ndio maana wamechanganyikiwa kwa kweli. Ukikutana na kila msanii target yake ni 2025, pesa za kampeni, kitu ambacho mi naona kitawasaidia kwa kweli muda mfupi sana. Tatu, wasanii hawana upendo wa kweli, wananafikiana tu na kusemana chini chini, na hii inasababishwa na njaa plus umaskini. Njaa imetengeneza roho mbaya dhidi ya msanii na msanii. Lazima tutafute njia mbadala ya kuiokoa sanaa yetu. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Babalevo amekiandika? Niambie katika sehemu ya comment. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.